Timu yetu, lakini kwa akili yangu timamu nimeamua kuipenda Yanga kuanzia hii leo, kwa sababu hakuna mtu yoyote anishawishi kuipenda Simba kwa mpira huu wa Gamondi, kwa jinsi gani ambavyo management ya Yanga wanajua kuendeleza mpira wao. Engineer Hersi Brazali, natamani kuona na Engineer Hersi kama ni kijana ambaye anajua jinsi gani ya kuwekeza katika soka. Nairudisha jezi, naomba unige jezi ya Yanga. Naomba jezi ya Yanga nivae leo, niendelee kuisupport Yanga pale ambapo najua mimi kama mwana sports niende kuisupport Yanga. Kwa akili zangu timamu, sijashawishiwa na mtu, naenda kuangalia Yanga jinsi gani wanavyocheza mpira mzuri ambao umenifurahisha. Leo goli 5, kila mtu ameangalia jinsi gani Yanga inavyocheza mpira na kuweza kupata matokeo kikatili, na hakikisha kwamba mimi narudisha jezi hii hapa. Nahitaji ya jezi ya Yanga kwa akili yangu timamu. Kwa akili yangu timamu narudisha jezi. Sijashawishiwa na mtu yoyote. Gamondi, ALLY Kamwe, Engineer Hersi, nahitaji mimi kubadilisha hii hapa, kaifanyia unavyofanya.
Haramu.
Nahitaji jezi ya Yanga nipewe. Nahitaji jezi ya Yanga Blazari kwa akili zangu timamu, na inahitaji uniunganishe na Engineer Hersi Said, nijue kama kijana jinsi gani ambapo amekwenda kuiadhibu Simba kwa uwezo wao mdogo. Mimi naamini kila siku nasema Yanga wana kikosi bora kabisa.
Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ali Shabani Kamwe akiwa anaserebuka kweli kweli hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, na hii ni baada ya kumchabanga mtani wake Simba Sports Club goli 5-1. Unaona furaha kweli kweli. Ali, kongole sana, hongera sana.
Kongoi ndo nini? Ndo tano? Ah.
Mnara umesoma tena 5G. Ali, mnara umesoma tena kwa mtani wenu 5G.
Eh bwana, mvua imenyesha kubwa. Hilo. Hilo. Eh bwana. Eh bwana, tutaongea tena, sherekee kwanza. Tano nyingi ujue wewe. Yaani sherehe yake ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Kwa siku 5 mfululizo.
Nasherehekea tu wewe, siku tano mfu nasherehekea tu. Tano nyingi, huwezi geuza chapati. Hapo utaona.
Alio ni mvua ama ni jasho la furaha?
Hii mvua, unajua wao walisema kwamba wao na mvua ni kulwa na doto. Wao na mvua ni kulwa. Sasa Yanga tumekuja na miamvuli leo.
Kuzuia mvua.
Walisema mvua na wao ni kulwa na doto. Tumekuja na mwamvuli wanaume leo.
Kwamba mvua inawasaliti.
Sijui waongeze 2000 ziwe 7.
Jana mkaanza moja ikaishia kusawazisha, lakini pressure yako ilikuwaje pale kwenye mchezo baada ya kusawazisha goli?
Mimi nina pressure na timu hii kaka. Yaani nina pressure na Yanga. Hawa Watanga walirukaruka. Sisi tulikuwa tunajua haya marage ya taifa tu. Wewe ngoja endelee kurukaruka. Tazama Tanga vizuri. Tukasema hawa watajaa kwenye mfumo. Sasa leo sisi tumekuja kwenye mechi hii. Alafu tungefungwa na makolo. Tungewadhalilisha mno CAF. Yaani CAF waitambue Yanga kama 10 bora barani Afrika tumo. Tuje tusumbuliwe na makolo. Sasa leo tumetuma ujumbe. Pigwa tano huyu bado shosti yake Disemba 2.
Nani?
Huyu ana shosti yake walukaluka hapa. Wakacheza cheza mdako hapa. Wakacheza cheza mdako hapa. Wanajijua na shosti yake wakacheza cheza mdako hapa. Sasa huyu kala tano bado shosti yake. Tabu. Anajijua shosti yake.
Inaonekana mtani umeangusha magoli na 2012 11 mlifunga goli 5. Kwa wewe ni faraja gani ambayo umeipata zaidi?
Mimi ndugu yangu wallahi wa billahi. Nilikuja hapa nilikuwa najua zinafika 10. Nilijua zitafika kwa sababu mimi nilikuwa najua hawa hawana timu. Na bahati mbaya kabisa yule kijana wa Morogoro amekimbia sindano leo. Ameandikiwa sindano kutwa mara tatu, kakimbia hospitali kaja kuchukua sindano hapa za nguruwe. Kijana wa Morogoro
Kwamba Aishi Salum hujaelewa kabisa uwezo wake na ndio maana amefungwa 5. Hujaelewa kabisa uwezo wa Aishi ndio maana unasema kwamba amekimbia sindano.
Andikiwa dozi Mloganzila. Amekimbia amekuja huku. Kakutana na mikuki huko mitano. Hoi mjana Morogoro. Alafu niwaambie ndugu zangu, kuna kijana bana wewe kelele bana wewe. Kuna kijana wao mmoja, oh, kocha wao anakuja kutuchunguza. Kitu uwezo wake wa kuona mno. Niwaambie siri, kocha Mondi anakuja kwenye
Simba.
Kuna mtu mmoja tunamfuatilia tuone anafiti kwenye mtu. Kocha akawa anakuja. Sasa yule haelewi, anajua anafuatiliwa. Si Januari hapo. Sasa kocha anatuambia kwenye mechi tatu na leo anaweza shughuli make tano wamehusika.
Kwamba Young Africans wana haja ya kuweka mwingine magoli.
Huyu wewe mkomijia nampiga mtu tano na swala tano sio tano, hamsa. Umenisaidia ndugu yangu.
Sio tano, tuna kiwango kikubwa zaidi maisha kipindi
Ni pati tatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Tunaendelea. Pasi ninaanza Jumatatu, Jumanne, la la la.
Mimi naitwa Ibrahim. Huyu Mungu, mimi niseme tu jambo.
Yanga Sports Club.
Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Walikuwa wanaumiza kichwa. Hii tabulele nini? Waambia tuna sababu zetu.
Mkawaambia
Tutakutana Benjamin Mkapa. Sasa watafuteni waulizie tabulele maana yake watawaelezea leo.
imekuwaje leo? Maana ni mapema mno kusema kwamba walikuwa wamesema kwamba watajitangaza mabingwa.
Ha, afu nimekumbuka. Eba beaten. Eba tumewapata wa moto. Beaten hawa.
Unbeaten.
Halo wa moto.
Ally Kamwe, wiki hii mbu wape ratiba wananchi.
Pati ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Ijumaa. Kesho mapema alfajiri inshallah ya klabu kufanya party ya party. Timu kesho inasafiri inaenda wapi? Tanga. Mimi nitakuwa hapa. Alafu Jumanne nitakuwa na party la njia naelekea Tanga. Yaani ni sherehe tu njia nzima mpaka Tanga. Jumatano kuna party nyingine Mkwakwani.
Itahusu nini hiyo? Tuambie basi kuhusiana na magoli matano ambayo amefungwa na Max Nzengeli pia ametulia mbili.
We Simba Simba la Mama Dangote.
Simba tena.
Ndio hili.
Ndio hili. Tuambie kwanza muunganiko wa Max.
Ali tuambie basi kuhusiana hata na yale magoli.
Bana. Mimi vile nimeona. Ona.
Unataka
Shuhudia tu magoli yanaingia. Hivi kafungana nani? Wallahi sio.
pia mbili.
Ehe.
Pacome Zouzoua.
Hapo wewe. Moja hapo. Umesahau Musonda wewe.
Kennedy
Raha sana.
kaingia.
Iko wapi sasa? Atakuwa itembee hospitali. Waenda kumchua. Mgeni rasmi ameenda kuchuliwa sasa hivi.
Lakini yeye mgeni rasmi katendea haki. Japokuwa mmemfunga lakini moja.
Vitu hivi sio vya kopi kopi. Haya mambo sio ya kuigaiga. Sisi tunaofanya hizi mechi tunazibrand kwa mchezaji. Tunajua watu wa quality. Hawezi kuingia wakamia kamia hapa hawaja kuumia. Tunaona? Haya niacheni.
Maliza.
Hapo ali. Mbona vipi?
Hawa walisema kwenye mvua hawafungwi.
Kinga na nini?
Walisema kwenye mvua hawafungwi. Kwa hiyo wananchi tumekuja na miamvuli yetu maalum.
Kampeni ilikuwa mwamvuli.
Yaani hawa tumetazama kwa mbali. Tukaona marage ya ilukaluka Tanga yamekuja kuiva kwa Mkapa kudada deki.
Kocha Robert alisema hajawahi kufungwa na Yanga. Leo hii mmemfunga.
Nani?
Kocha Robertinho alisema ni Brazil na anacheza soka la Brazil na hajafungwa na Yanga.
Walichomkera Gamondi wale walimuita master. Yule objective akamuita master. Leo Gamondi akataka kuwaonyesha nani ni master halisi wa mpira nchini na wamemuona.
Tabule iko pale pale au mmemalizia hapo?